Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, siku ya jana tuliweza kutazama mchezo wa fainali wa kombe la Azam Sports Federation Cup ambapo mchezo huu uliweza kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Azam. Kwa upande mwingine mchezo huu ulikuwa ni wa kuvutia sana, hususan kwa upande mwingine ndani ya zile dakika 90, na hatimaye bingwa aliweza kupatikana kwa mikwaju ya penalti ambapo bingwa huyu alikuwa ni Yanga Sports Club. Sasa wakati mchezo wa Yanga ulivyokuwa ukiendelea dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Coastal Union ya Tanga, kwa upande mwingine nje ya uwanja, outside the pitch, kuna matukio ambayo yalikuwa yakiendelea, ambapo tukio hili siku ya leo limeweza kutrend. Ni tukio likimwonyesha afisa habari wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga na afisa mhamasishaji wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Bwana Haji Sunday Manara akigombana na rais wa shirikisho linalosimamia mpira wa miguu Tanzania TFF Wallence Karia. Tukio hili watu wengi wameweza kulikemea sana, kwa sababu ukiangalia rais ni mtu ambaye ana mamlaka na jinsi ya kuongea na rais sio kama utakavyoongea na mtu mwingine. Kwa hiyo kwa upande mwingine tukio hili limeweza kwenda viral kabisa, yani limeweza kwenda mbali na kuonyesha kwamba Manara ameweza kukosea sana kama kiongozi. Basi kwa upande mwingine asingetakiwa kujibishana na kiongozi huyu Wallence Karia. Sasa kupitia Shaffih Dauda kwa upande wake ameweza kutoa maneno mazito mara baada ya TFF kutoa tamko kwamba kamati ya maadili itakwenda kuliangalia tukio hili kwa undani zaidi. Kwa upande wa TFF anasema hivi: taarifa, sekretari ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limefungua shauri mbele ya kamati ya maadili dhidi ya ofisa wa klabu ya Yanga Haji Sunday Manara kutokana na vitendo vya ukiukwaji wa maadili. Kamati ya maadili kupitia kwa mwenyekiti wake tayari imepewa taarifa kuhusu malalamiko dhidi ya Manara, hivyo itapanga siku ya kulisikiliza shauri hilo na mlalamikiwa atapewa taarifa. TFF inawakumbusha wanafamilia mpira wa miguu kuwa wanabanwa na katiba na kanuni mbalimbali za mchezo huo, hivyo wanatakiwa kuwa makini kwa vitendo na kauli zao kuhusu mpira wa miguu. Hiyo ndiyo taarifa kutoka TFF kuhusiana na Bwana Haji Sunday Manara. Lakini kwa upande wa Shaffih Dauda, naye kwa upande wake ameweza kutoa mtazamo wake kuhusiana na tukio hili. Shaffih Dauda anasema hivi: kwangu football ni zaidi ya mchezo. Kwangu football ni familia na ni maisha yetu ya kila siku yanayotukutanisha na kutupa faida kutazama hivyo mpira. Na utazama mpira kama sehemu ya upendo, amani, mshikamano, sehemu ambayo ni kiwanda cha ajira ambapo watu wanalisha familia na maisha kusonga. Nimeona clip ya Haji akiwa kwenye majibizano na rais wa TFF ambaye anaongoza chombo chenye mamlaka mpira wa nchi, Haji akiwemo ndani ya chombo hicho. Nimeitazama vyema sana. Nakubaliana na nyote kuwa ni kweli Haji amekosea sana, tena amekosea pakubwa. Kuikosea mamlaka tena hadharani ni kosa kubwa ambalo amelifanya kwa heshima ya mpira wa miguu. Lakini mimi namtazama Haji kwa jicho la binadamu, jicho la kukosea na kupatia, jicho la kutenda kosa na kujuta. Namtazama kwenye jicho hilo, naitazama kwa kama ajali kazini, na kila binadamu ana mapungufu. Mpaka sasa nilitarajia Haji awe ameomba radhi tena hadharani, hata kama ameomba personal. Kama amefanya hivyo, hapo atakuwa ameupa heshima mpira wa miguu na heshima yake binafsi. Pamoja na kwamba amepelekwa kwenye kamati ya maadili, ila binafsi yangu namwombea msamaha kwa kuwa pamoja ya kuhusu na kwa kuwa pamoja ya kuwa ana makosa yake, lakini bado ni binadamu, bado mpira wetu unamhitaji na ametoa mchango wake mkubwa. Huwa sina raha kuona familia ya mpira ikiwa kwenye dhoruba, huwa sina amani kama familia ya mpira haipo na amani. Na kuombea hili lipite salama kwa heshima na kwa kadri ya kamati itakavyoona. Mpira wa miguu haupaswi kupoteza wanafamilia, tuendelee kushikamana pamoja, tufike nchi ya ahadi. Kiri makosa and let's move on. Mungu atubariki sote. Hayo ni maneno mazito kutoka kwa Digala ama Shaffih Dauda akijaribu kulichambua kwa undani sakata hili la Manara kugombana na rais wa shirikisho la TFF. Nenda neno la comment ka comment kuhusiana na hiki ambacho amekisema Bwana Shaffih Dauda, nini maoni yako, nini mtazamo wako na nini unacho cha kuongelea kuhusiana na Haji Sunday Manara? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.